Ya hatia zangu, maana dhambi zangu zimenifunikiza vichwa, kama mzigo mzito zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza, kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepinduka na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele yako, kuugua kwangu hakukusitirika kwako. Moyo wangu unapwitapwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeondoka. Wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu, naam, karibu zangu wamesimama mbali. Nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefungua kinywa chake. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna haja kinywani mwake. Kwa kuwa nakungojea wewe Bwana, wewe utanijibu, e Bwana Mungu wangu. Maana nalisema, wasije wakanifurahia, mguu wangu ukiteleza, wajitukuza juu yangu. Kwa maana mimi ni karibu na kuzira na kusita, na maumivu yangu yako mbele yangu daima. Kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Lakini adui zangu ni wazima, wenye nguvu, nao wanaonichukia bure wamekuwa wengi. Naam, wakilipa mabaya kwa mema. Huwa adui zangu kwa kuwa nalifuata lililo jema. Wewe Bwana usiniache, Mungu wangu usijitenge nami, ufanye haraka kunisaidia, e Bwana wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali lilikuwa linaulizwa jana, hivi nani alikufundisha kuomba? Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu miaka 3, bado wakamuuliza, Bwana tufundishe kusali. Yawezekana unakosea. Baba, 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 bebe, bebe, bobo, bobo, bobo. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia ndo unaendesha basikeli hivyo? Nani alikwambia gari unaendesha hivyo? Ulijifunza wapi? Tunauliza hiyo swali, unajua mimi nilipokuwa nakuwa, hii ni kazi. Ndio maana wanafunzi wamekaa na Yesu wanamwangalia, hivi unaombaje? Ndio maana kuna watu wanaogopa, wanachukua kitabu cha Zaburi wanasoma, ndio wanatumia kuomba, kwa sababu inawezekana unakosea. Yaani unajua unaweza kuwa unafanya kitu, sijui kama kuna watu wanajua mapishi kina mama. Unaweza kumwambia mtu apike chakula. Kuna mapishi lakini kuna namna ya kupika chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia leo mimi nipike nyama, naweza kuanza kwanza na mafuta nikakaanga, kumbe natakiwa uchemshe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujifunze. Kwa mtumishi wa Mungu Daudi anatuonyesha namna ya kuomba. Ndio maana tunaanza Zaburi. Unajua kuna watu walikuwa wanauliza kwa nini unaanza na Zaburi ibada zote? Tunajifunza kila siku. Haya maneno yakikaa ndani ya moyo wako yanakusaidia kuwa bubujiko. Ndio maana unatakiwa aseme, ndio maana nakushauri uwe na Biblia. Unaona asema, najitahidi sana kuyakamata ili moyo wako kila siku tunarudia Zaburi hii, Zaburi hii, Zaburi kila siku, moyo wako unaingia katika bubujiko. Mambo matatu makubwa katika Zaburi. La kwanza ni swali la msingi sana. Unajua, umekwisha kumwona mtu ambaye ana huzuni, mtu ambaye amekata tamaa. Nisikize kwa makini. Mwanadamu anaweza kukosea. Hatusemi watu wakosee, ila mwanadamu anaweza, maadamu ni mwanadamu anaweza kukosea. Unaweza kukutana na mtu jambo likakugafilika, ukasema kwa hasira, ukakasirika, ukafanya maamuzi magumu wakati mwingine, ingawa tunamwomba Mungu akupe neema. Unapokuwa umekosea, muombe sana Mungu asikupige kwa laana.
Ngoja nikwambie kitu. Baba nyumbani, ukiwa na mtoto, mtoto akikosea, kuna njia mbili. Kuna njia ya hasira. Umesikia baba mmoja alimfunga mtoto wake, tena kina mama ndio wanakuwa na hasira mbaya, sijui kwa nini. Akaanza kumchoma. Bwana Yesu asifiwe. Na mshumaa. Kwa nini umeiba shilingi 5,000? Kwa nini umeiba shilingi? Anamchoma mpaka akamuua, kwa sababu alimpiga kwa ajili ya nini? Ya hasira. Na Mungu pia unatakiwa muombe Baba, hata kama nitakuwa nimekosea sikio, naomba unionye, funga milango yangu mingine mingi, nirudi nijirudi, najua hapa Mungu amenipiga, lakini usinipige kwa hasira. Ndicho anachokisema mtumishi wa Mungu Daudi. Yaani muombe Mungu katika maisha yako, Mungu nifanye kama mtoto wako, nisaidie pale ambapo nakosea, nifanye, nipe maonyo, nitajirudi upesi, nisaidie na usaidie moyo wangu kurudi kwako, kwa maana nikifanya kwa hasira, hasira yako nani ataweza kusimama? Kwa sababu Mungu akifanya tu pa nani atasimama? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitakachosimama. Sisi ni maji, ni vumbi, ni maji, ni udongo, lakini roho zetu ziko hai. Kwa hiyo ni swala la kumwomba Mungu akupe neema, kujua kwamba wewe sio wa kudumu sana, akupe neema katika maisha yako. Baba, nirejeshe kwa upendo, usinipige kwa ghadhabu na hasira yako. Jambo la pili, naomba nikwambie, kama una matatizo unapitia, mfano magonjwa, kuna mtu ana magonjwa mwaka mzima, baba anaomba, sio kwamba asali. Kuna bwana mmoja alikaa miaka 3 anaumwa kansa mbaya, lakini tatizo lilitokea ambalo nataka ujifunze leo, akawa anasikia maneno ya watu, oh, hii kansa haipiti miezi 6. Unajua wewe ndio akaanza kuhubiri Injili kansa haipiti miezi 6, huu ugonjwa nimeambiwa. Nakumbuka mdogo wangu mmoja akanipigia simu, alienda kupima mambo ya uzazi, akaambiwa bwana, una kansa moja hii bwana, yani we are sorry. Akanipigia simu, mchungaji kaka, akalia, analia mpaka unaogopa kwenye simu, nimeambiwa mimi na kansa mbaya. Nikamwambia sister, funga domo lako hilo katika jina la Yesu. Wewe sio radio station ya shetani, wewe ni redio ya nani? Mungu. Tema mema, sema Bwana ataniponya. Kuwa na ujasiri. Anasema ninamgoja Bwana, anasema nalimgoja. Sikiliza kwa makini ule mstari wa 16 mpaka 19. Anasema inabidi nikae na mgoja Bwana. Unapomgoja Bwana nikawa kama kipofu, unasikia? Anakwambia nikawa kama nani? Kama kiziwi, sisikii. Watu wanasema, wananitamkia mabaya, wale walionichukia kule wananifurahia. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa mimi nakungoja wewe, anasema nimekuwa kama mtu asiyesikia. Mstari wa 14, mstari wa 15 anasema nimekuwa kama kiziwi sisikii. Oh, unajua lazima upate mtoto. Unajua mimi bwana na matatizo siwezi kupata mtoto. Wewe unakuwa radio station, nani amekufundisha hiyo tabia? Mapepo hayo yashindwe katika jina la Yesu. Bwana atanipa mtoto. Bwana ni mwema, atafanya njia pasipo na njia. Huo ndio Ukristo. Sasa ukiwa mwoga tena, unajua hakuna ajira miaka hii, serikali imesema ukimaliza hata shule hamna ajira. Nani amekwambia? Unajua sijui itakuwaje mwaka mwezi ujao, maana pesa yote imekimbia. Nani amekwambia? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, uko pamoja. Natamani watu majasiri wa imani ambao hataogopa matatizo, hataogopa shida. Kelele za watu zitakuja masikioni, watu watasema, watu wanasema ameanza kufilisika, mambo yake yako ovyo huyo, wacha waseme. Lakini mimi nafanya nini? Namgoja Bwana. Kumgoja Bwana kunalipa. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake, hajawahi kuwapungukia katika jina la Yesu. Kwa uelewa huo, tuende mbele za Bwana, mwambie Mungu wangu, ninakushukuru sana.